Mkurugenzi wa ufundi, kama alivyozungumza mkurugenzi wa ufundi, leo tu ni siku ambayo tunawaaga waogeleaji wetu wawili wa kiume Michael Joseph na Collins Saliboko ambao wanakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya dunia kule Singapore, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kupunguza mida yao kama alivyozungumza mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo ni katika njia pia ya kuandaa kupunguza mida yao. Walikuwa kwenye training South Africa na tunawashukuru kwa jitihada wanazoziweka. Tunashukuru serikali pia kwa kuendelea kushirikiana na sisi. Tunawashukuru makocha wao na klabu zao kwa kuwaandaa vizuri, na tunawashukuru pia wazazi kwa kuendelea kuwa committed kuwa support vijana wao kwa ajili ya mafanikio ya nchi. Sina mengi ya kuzungumza, lakini vijana wameandaliwa vizuri na tuna uhakika watapunguza mida yao ili iwe njia rahisi ya wao kufikia time nzuri zaidi, na hata mashindano yajayo ya Olympic basi tuweze kupunguza time zetu. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha Bwana Charles Maguzu kutoka BMT azungumze machache na kisha aweze kutukabidhi bendera, na niwatakie heri. Timu itaondoka kesho na team manager atakuwa ni Secretary General na head coach atakuwa ni John Belela ambaye pia ni Vice Chairman wa Tanzania Swimming Association. Kwa hiyo tunawatakia safari njema, waweze kutuwakilisha vizuri. Asanteni sana.
Naitwa Amina Mfaume, mkurugenzi wa Chama cha Kuogelea Tanzania. Naomba niwakaribishe waandishi wa habari wote, wazazi, uongozi na mgeni rasmi wetu katika kuaga timu yetu ya taifa ambayo inaelekea nchini Singapore kwa ajili ya mashindano ya dunia ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 3. Katika safari hii tuna wachezaji wawili ambao wanaenda, wote ni wanaume, Collins Saliboko na Michael Joseph. Kwa mwaka huu hatuna watoto wa kike, na hii imetokana na criteria zetu ambapo tumeona ili tuweze kufanya vizuri mbeleni tunabidi tuwe na criteria ambazo zitawasababisha watoto wetu wafanye vizuri na waweze kupambana zaidi. Kwa hiyo tuliweka criteria ya point 500 ambapo kwa upande wa wasichana wale wenye 500 ni wadogo na wanaenda katika mashindano ya dunia ya vijana mwezi wa 8, hivyo hawataweza kuwepo katika mashindano haya ya senior. Katika mashindano hayo Collins Saliboko ataogelea katika mbio za mita 100 kwa staili ya freestyle pamoja na butterfly. Wakati huo Michael naye ataogelea mbio za mita 50 katika style za freestyle na butterfly.